Ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema tumia kinywa chako kubadilisha maisha yako, na tumekuwa tukiangalia uhusiano kati ya kinywa na moyo, na katika kipindi cha jana tulianza kuangalia jinsi ambavyo moyo wako unafanana na shamba, na leo nataka tuendelee zaidi kwa sababu kumbuka, maneno yanayotoka katika kile ambacho maneno ambayo ni matokeo ya kile ambacho kimejaa katika moyo wako, hayo maneno yana nguvu ya kuumba. Kwa hiyo ni wajibu wetu basi kuhakikisha kwamba kilichoko ama kinachojaza mioyo yetu ni kitu sahihi, na ndio jambo ambalo tulianza kuliangalia jana na leo tutaendelea. Lakini kukumbusha tu kabla ya kuendelea kwamba kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya video, basi tuna YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, na ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakapoangalia video yoyote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia ukisikiliza usisahau kushare na watu wengine. Na kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukurani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli kila siku, na zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza, waweze kufuatilia mafundisho haya. Asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa kuwa mwanafunzi wa Kristo kwa vitendo. Na kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, nikupe angalizo dogo tu kwamba mafundisho ya Kristo ni tofauti sana na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia. Ni tofauti jinsi tunavyokuletea neno la Mungu katika mafundisho ya Kristo ni tofauti na vile ambavyo umezoea kuletewa neno la Mungu. Kwa hiyo naomba nipe siku tatu za kunisikiliza, haswa pale unapokuta ninachokisema kiko tofauti na kile ambacho nakifahamu. Ninaamini siku tatu mfululizo zitawezesha kabisa Roho Mtakatifu kuleta mabadiliko ndani mwako, ili na wewe uanze kuona kile ambacho Kristo alikifanya na uanze kujitambua kwamba umekuwa nani baada ya kuzaliwa mara ya pili. Baada ya kusema hayo basi nitoe shukrani kwako wewe ambaye pia umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Kumbuka tu rafiki, unapofanya maombi kwa ajili ya wengine, basi omba macho ya mioyo yao yaweze kutiwa nuru, waweze kuielewa siri ya Kristo, kwa sababu ni siri. Omba sawasawa na Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 mstari wa 23 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Ukifanya hivyo utakuwa umesababisha Roho Mtakatifu apate fursa ya kuleta mabadiliko ndani ya mioyo ya wasikilizaji. Pia usisahau kumwomba Baba kwamba kwa njia ya Roho Mtakatifu na malaika basi asababishe watu waweze kuvutika na kukutana na mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, iwe ni katika redio ama iwe ni katika mitandao ya kijamii ama iwe ni kupitia vitabu na makala mbalimbali. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambaye umekuwa umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, umekuwa ukisupport injili kwa njia ya redio ama mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya redio. Nasema asante sana kwa kufanya maamuzi ya kuwa partner. Kumbuka, partner ni mtu yeyote. Mtu yeyote ana uwezo wa kuamua na kusema kwamba mimi najitoa, najikomiti kila mwezi kwamba nitatoa kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kusupport injili kwa njia ya redio. Sio lazima utupigie simu, ni wewe na Bwana Yesu mwenyewe ndio mnakaa, mnazungumza, unaamua, alafu unamuomba neema ya kukuwezesha kufanya hivyo. Unasema, mwalimu, nataka nianze kiasi gani? Kiasi chochote ambacho Roho Mtakatifu anatia ndani ya moyo wako. Mimi mara ya kwanza nilipoanza kutoa katika ufalme wa Mungu nilianza kutoa kwa shilingi 500. 500 ndo mara ya kwanza nilianza kutoa. Na kwa wakati huo kwangu 500 ilikuwa ni nyingi sana, lakini baadaye Kwa sababu ya kuachilia imani yangu, then maongezeko yakaanza kuja katika maisha yangu. Maongezeko ya nini? Maongezeko ya kile ambacho tayari kilikuwa ni cha kwangu kwa sababu ya Kristo ambacho amekifanya. Lakini shida nini? Kilikuwa kiko katika ulimwengu wa roho, na kwa kuanza kuchukua hatua ya imani kutoka katika ufalme wa Mungu, imani ikasababisha vilivyo katika ulimwengu wa roho vikaanza kuja katika ulimwengu wa damu na nyama. Nami najua wewe ndivyo utakavyofanya. Baada ya kusema hayo, basi tuendelee na somo letu. Jana tulikuwa tumeanza kuangalia katika Marko mlango wa 4, na tulichokuwa tunafuatilia ni kwamba tuliona kwa kuwa Bwana Yesu anasema kinywa cha mtu yatamka ya ujazayo moyo wake, na kwa kuwa kama kinachotamkwa ndicho kilichojaa katika moyo lazima kilete matokeo fulani, either hasi ama chanya. Tukasema basi ni muhimu tukaanza kujifunza na kuelewa jinsi ambapo moyo unafanya kazi. Na moja kwa moja tukaenda kwenye Marko mlango wa 4, wakati Bwana Yesu anafafanua story ya mpanzi, tukasoma mstari wa 13 hadi 15 ambao nitataka tuusome tena siku ya leo. Anasema akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo hulipanda neno. Hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Na nikakwambia ukisoma kwenye Mathayo 13 mstari wa 19 anasema kwamba mtu anaposikia neno na asilielewe lile neno, ndio shetani anakuja kulinyakua lile neno lililo katika moyo. Sasa nielezee kidogo hapa labda hichi kipande. Twende kwenye Mathayo 13. Tutasoma Mathayo 13 mstari wa 18 hadi 19. Mathayo 13 18 hadi 19. Alafu naomba nisome kwenye Biblia tafsiri ya neno. Anasema hivi. Hallelujah. Anasema namna hii. Anasema sikilizeni basi maana ya ule mfano wa mpanzi. Mtu yeyote anaposikia neno la ufalme naye asilielewe, yule muovu huja na kunyakua kile kilichopandwa moyoni mwake. Hii ndio ile mbegu iliyopandwa kando ya njia. Kwa hiyo anasema ninaposikia neno alafu nisilielewe, nisipate ufahamu, anasema ibilisi adui anakuja kuliiba, anakuja kulinyakua lile neno lililopandwa katika moyo. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu kimoja kwamba twende kwenye Mwanzo, sio Mwanzo, sorry, Zaburi. Nataka twende kwenye Zaburi mlango wa Zaburi ya 119 na mstari ule wa 130. Zaburi ya 119 mstari ule wa 130. Neno linasema namna hii. Zaburi ya 119 mstari wa 130. Anasema namna hii, anasema hivi. Hichi kijamaa changu nacho, haleluya. Okay, mtaniwia kidogo, tunatumia vitu vya kisasa sasa navyo sengine vinaleta shida. Zaburi ya 119 mstari wa 130. Si kuna watu wengine wanawapenda kusema tu Zaburi ameshafungua, yani watu wako safi kabisa, wako super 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 faster. Zaburi ya 119 mstari wa 130 anasema hivi: kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Anasema kufafanusha. Ngoja tuangalie kwenye tafsiri ya neno anasema nini. Tafsiri ya neno yeye anasema hivi. Anasema kuingia kwa maneno yako kunaleta nuru, kunampa mjinga ufahamu. Biblia Habari Njema anasema maelezo ya mafundisho yako huleta mwanga, huwapa akili watu wasiojua kitu. Kwa hiyo nachotaka ukione ni kitu hichi, kwamba anasema neno linapofafanuliwa, kwa Kiingereza anasema the entry of thy words, kwamba kuingia kwa maneno yako. Ama napenda tafsiri ya Kiswahili anasema neno linapofafanuliwa linasababisha mambo mawili. Moja, linasababisha nuru ndani ya moyo wa huyo mtu, ama katika ufahamu wa huyo mtu, na mbili, linaondoa ujinga na kuleta ufahamu. Tuko sawa sawa? Ndio maana mtu anaanza kusikia lugha, mtu anasema hivi, hebu tupe mwangaza kidogo hapo. Maana yake ni kwamba wana jambo linawatatiza na hawajui namna ya kusonga mbele. Kwa hiyo anasema hebu ngoja tumtafute fulani sasa akatupa mwanga zaidi, tukaelewa tu. Si mwanga maana yake ni ujinga unaondoka. Kwa hiyo anasema neno la Mungu linapofafanuliwa, likifafanuliwa linasababisha mambo mawili, linasababisha nuru, mwanga, na wakati huo linasababisha ujinga kuondoka. Kwa sababu hiyo Ina maana tukirudi kule kwenye ambacho Bwana Yesu anazungumza, Bwana Yesu anasema na hawa ndio wale ambao neno limepandwa na wasipolielewa adui huja na kulinyakua lile neno kutoka katika mioyo yao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukisikia neno usilielewe, maana yake linamruhusu ibilisi kuja kuliiba kutoka katika moyo wako. Lakini utakaposikia neno likawa limefafanuliwa vizuri alafu ukalielewa, maana yake ni kwamba inasababisha moyo wako na ufahamu wako unajaa nuru, lakini pia linasababisha na ujinga unakuwa umeondoka. Kwa hiyo sasa hivi unakuwa na maarifa. Tuko sawa sawa? Lakini pia kumbuka jambo la tatu nikuelezee kidogo kuhusu neno. Kumbuka Bwana Yesu wakati anazungumza na Wayahudi waliomwamini aliwaambia kwamba ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaijua kweli ama mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo ninaposikiliza neno la Mungu likafafanuliwa, ninapolielewa linasababisha moja, nuru kufurika ndani ya moyo wangu na nafsi yangu kwa maana ya akili, lakini mbili, linasababisha ujinga kuondoka na kwa maana hiyo maarifa kuingia, na tatu, linasababisha mimi kuwekwa huru. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Ndio maana Mungu akasema tafakari usiku na mchana. Sasa kumbuka katika Injili ya Yohana mlango wa kwanza anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Anasema pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Anasema ndani ya neno ulikuwamo uzima, na huu uzima ni nuru ya watu. Huo ni mstari wa 4. Na mstari wa 5 anasema nayo nuru yang'aa gizani, na giza halikuishinda ama halikuiweza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nikisikiliza neno nikawa nimepata ufahamu, likawa limefafanuliwa, nikalielewa, maana yake linasababisha nuru ndani ya moyo wangu na ufahamu wangu, linasababisha maarifa kuingia na hivyo ujinga kuondoka, na linasababisha mimi kuwekwa huru. Natoka kwenye utumwa naingia kwenye uhuru. Tunakwenda sawa rafiki? Sasa kwa sababu hiyo ndio maana Mungu akamwambia Joshua, kitabu hichi cha Torati ama cha neno kitafakari usiku na mchana. Kwa nini anamwambia tafakari? Anajua katika kutafakari ndio atapata uelewa, na akipata uelewa manake automatically nuru itaingia katika moyo na katika ufahamu wake, na hivyo giza litaondoka. Lakini pia maarifa ataingia katika moyo na katika ufahamu wake, na hivyo ujinga utaondoka, na uhuru utaingia katika moyo wake na katika maisha yake, na hivyo utumwa kuondoka. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa ndio maana tunafanya kwa mfano vipindi vya Neema na Kweli. Tunaleta vipindi kila siku. Kwa nini tunaleta vipindi kila siku? Tunajitahidi kuleta ufahamu, kumwelewesha mwanafunzi wa Kristo, kumwelewesha huyu Mkristo ili aweze kujitambua kwamba huyu Mkristo atakapopata ufahamu wa kile ambacho kinafundishwa, tuna uhakika kabisa kwamba nuru inaingia ndani ya moyo wake na ndani ya ufahamu wake. Lakini pia tuna uhakika kwamba maarifa yanaingia ndani ya moyo wake na ndani ya ufahamu wake, na tuna uhakika pia kwamba anasababishwa kutoka katika utumwa na kuingia katika uhuru wa wana wa Mungu. Na kama ndio hivyo, maana yake ni kwamba watu wanapopata ufahamu, watu wanapopata uelewa, maana yake ni kwamba ibilisi anapoteza udhibiti, anapoteza control juu ya hao watu. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Maana yake kama nikisikia neno alafu nikalielewa, likafundishwa vizuri, nikalielewa, maana yake nini? Maana yake ni kwamba litasababisha mimi kufurika nuru ndani ya moyo wangu na ufahamu wangu, ama kwenye nafsi yangu. Na hivyo kama kuna ibilisi katika nafsi yangu ama anatembelea katika moyo wangu, inabidi akimbie, kwa sababu nuru yang'aa gizani na giza halikuiweza. Lakini pia itasababisha niwe na maarifa. Kumbuka Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanaangamizwa na nani? Wanaangamizwa na ibilisi pamoja na wafuasi wake. Kwa hiyo ninapopata maarifa inamzuia ibilisi asiweze kuniangamiza. Lakini pia tatu, kwamba ninapopata maarifa, nikijua, nikipata ufahamu wa neno, inasababisha mimi niwe huru, na haswa neno la Kristo linaniletea uhuru, na kwa maana hiyo ninachomoka kutoka katika utumwa wa shetani, utumwa wa dhambi, utumwa wa mauti. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Sasa utaweza ukaona kwamba ibilisi hapendi watu waelewe, kwa sababu anafahamu moyo ni shamba, na kinywa cha mtu kikitamka yaliyojaa katika moyo, hicho kitu lazima kitimie. Kwa hiyo kuliko watu wawe na maarifa ya kweli ya Kristo ambayo inaleta uhuru, inaleta nuru na inaleta maarifa, ni bora watu wajawe na mapokeo kama ambavyo tuliona katika kipindi kilichopita. Mafarisayo walikuwa wamejaa mapokeo ndani ya moyo wao, ndio mioyo yao, ndio maana Kristo alipokuja mbele yao hawakuweza kumtambua. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Ndio maana Kristo anapokuwa anafundisha hawakuweza kumuelewa.
Na kwa maana hiyo wakaendelea kukaa katika utumwa. Sasa leo hii kuna uongo mmoja ambao ni mkubwa sana unafanya kazi katika kanisa, na Wakristo wengi hawajui huu uongo kwamba una madhara makubwa kiasi gani. Uongo nambari 1 ambao ibilisi anautumia kuharibu maisha ya watu ni kuwatisha na kuwaingizia hofu wasikutane na kweli, wasisikilize kweli. Huo ndio uongo nambari 1. Huo ndio uongo nambari 1. Kwamba akiweza kutuzuia tusisikie kweli, maana yake ni kwamba atatusababisha tuendelee kukaa katika ujinga, atatusababisha tuendelee kukaa katika giza, na atatusababisha tuendelee kukaa katika utumwa. Na ndio maana kwa watu wanaombea vipindi vya Neema na Kweli, nawaambia kwamba waombe macho ya mioyo ya watu yatiwe nuru. Waefeso 1 mstari wa 17 hadi 23, na nawaambia watumie pia Wakolosai 1 mstari wa 9 hadi 11. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mtu atakapopata ufahamu, atakapopata uelewa, akaelewa nini ambacho Kristo alikifanya pale msalabani, akaelewa nini ambacho Kristo amelipia kwa niaba yake ama kwa ajili ya maisha yake, huyu mtu hawezi kukaa gizani tena. Huyu mtu hawezi kukaa kwenye ujinga tena, wala huyu mtu hawezi kukaa katika utumwa tena. Maana yake ni kwamba huyu mtu anawekwa huru. Na ibilisi hataki hilo, wala hafurahii hilo. Ngoja nikuulize kitu kimoja. Unadhani kwa nini rafiki wewe unanisikiliza, labda umekuwa unanisikiliza aidha una wiki moja, wiki mbili, miezi 6, miezi whatever muda, unanisikiliza kila siku, lakini hamna siku hata moja ambayo umechukua hatua ya kwenda kuwaambia wengine na kuwahamasisha wengine wasikilize vipindi hivi? Unadhani aliyekuzuia ama anayekuzuia usiende kuwaambia wengine ni nani? Kwa sababu haiwezekani ikawa ni Mungu. Maanake wa Timotheo wa kwanza 2:4 inasema mapenzi ya Mungu ni watu wote wafikie wokovu na kupata ujuzi wa kweli. Kwa hiyo haiwezekani ikawa ni Mungu ama Roho wake ama Bwana Yesu mwenyewe anakuzuia usiende kuhamasisha wengine kusikiliza hivi vipindi. Ambaye pekee anakuzuia wewe usiende na kukupatia uzito ni Ibilisi. Sijui kama unanielewa. Lakini pia unadhani ni kwa nini kama umewahi kunisikiliza tunafundisha mafundisho ya Kristo, tuna muda sasa, na kila kitu tunachokifundisha tunakisoma kutoka katika neno, tunakupa uthibitisho wa maandiko. Unadhani kwa nini saa nyingine tokea watumishi mbalimbali katika madhehebu mbalimbali, makanisa mbalimbali, wananyenyuka na kuanza kukataza watu wao wasinisikilize? Ni kwa sababu wanajua, sio wote, lakini baadhi yao wanafahamu kwamba watu wakianza kusikiliza mafundisho ya Kristo watatoka gizani, watatoka katika ujinga na watatoka katika utumwa, na hivyo wataingia katika nuru, watakuwa na maarifa, na hivyo watakuwa huru. Na wao hawataki, kwa sababu mtu akishakuwa huru huwezi ukamshinikiza ama ukamlazimisha afanye kile kitu ambacho hataki. Lakini maadamu mtu ni mtumwa bado, maadamu mtu amejaa hofu bado, maadamu mtu amejaa giza bado, unaweza ukamchezea ukamwambia chochote kile unachokitaka na huyu mtu akakubali. Na kama kuna wakati ulio changamoto kwa watumishi kufundisha injili ni kipindi hichi. Maanake watu wa Mungu wana uwezo wa kukutana na mafundisho sehemu yoyote, viganjani mwao, kwenye simu zao za mikononi. Uwezo ukawazuia. Unaweza ukamzuia asiende kwenye semina physically katika mwili, lakini uwezo ukamzuia asiangalie mafundisho kwenye YouTube ama asikilize mafundisho kupitia WhatsApp ama Telegram. Sijui unanielewa ninachokizungumza rafiki. Na ibilisi inamsumbua, na kwa sababu hiyo ndio maana ibilisi akaja na mbinu mpya pia. Anakataza watu wasiende kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini anawakataza? Kwa sababu anajua wakienda huko watakutana na kweli. Mwanzo, yani anawakataza Wakristo. Watu duniani ni ruksa kwenda, kwa sababu kule amewekea maujinga, amewekea picha za ngono, amewekea vitu vituko vituko, vitu vya ovyo ovyo tu ambavyo vinavuruga mioyo yao. Lakini kwa Wakristo pia anakuja kutumia viongozi wa Kikristo kuwakataza watu kwamba amna, msiende huko. Wakati anajua kabisa ibilisi kwamba hawa watu wakienda watakutana na mafundisho ya watumishi mbalimbali. Kwa hiyo siko ananielewa ninachokizungumza. Kwa hiyo point yangu ni nini? Point yangu ni hii, kwamba mimi na wewe tunawajibika kuhakikisha tunapata ufahamu sahihi wa kile ambacho Mungu anasema katika neno lake, haswa katika maisha ya Agano Jipya. Tutakapoelewa, iwe ni eneo lolote, liwe ni katika eneo la afya, liwe ni katika eneo la ulinzi, liwe ni katika eneo la ustawi, eneo la kufanikiwa, eneo la furaha, amani, ndoa nzuri na kadhalika. Maana yake ni kwamba nuru itafurika ndani ya moyo wangu, itafurika ndani ya akili yangu, na itasababisha niwe na maarifa. Alafu nikishakuwa na maarifa itanisababisha nitoke katika utumwa na kuingia katika uhuru wa wana wa Mungu. Sijui kama unanipata hapo rafiki ninachokizungumza. Kwa hiyo Ndio maana unatakiwa usikilize tena na tena na tena na tena. Kwa nini? Kwa sababu kadri unavyosikiliza ndivyo ambavyo giza linazidi kuondoka na ndivyo ambapo uwezo wako wa kuelewa unavyozidi kuongezeka. Kumbuka katika Warumi 10:17 anavyosema, anasema basi imani chanzo chake ni kusikia ujumbe, na kusikia huo ujumbe huja wa kusikia. Anasema ngoja. Basi chanzo chake ni imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja wa kusikia ujumbe wa Kristo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ninaposikia mara ya kwanza, maana yake nini? Maana yake ili niweze kusikia kile ambacho Mungu anasema, lazima nisikie kwanza ujumbe unaomhusu Kristo. Ujumbe unaomhusu Kristo unaondoa uziwi ndani ya moyo wangu, na kwa maana hiyo unaruhusu sasa nisikie kile ambacho Mungu anazungumza. Ndio maana wengine wanasema, mwalimu, kila ninavyosikiliza mafundisho yako nikirudia, kila naporudia nasikia kitu kipya, kila naposikia nasikia kitu kipya, kila naposikiliza nasikia kitu kipya. Kwa sababu gani? Kadri unavyosikiliza ndio uziwi unavyoondolewa na message ya Kristo, na kwa maana inaruhusu moyo wako, masikio yako ya ndani yaweze kusikia na kupokea. Ndio maana tunawaambia watu sikiliza tena na tena na tena na tena. Kwa nini tunaleta vipindi vya Neema na Kweli kila siku? Kwa sababu tunafahamu wewe siku nzima unashinda kusikiliza nini. Inawezekana asilimia 90 mpaka 95 ya unayoyasikiliza, ya ambayo unayazungumza, ni mambo ambayo yako kinyume kabisa na mema yako. Ni mambo ambayo yanasababisha mbegu ambazo sio nzuri kupandwa katika moyo wako ambao ni shamba. Na kwa maana tukasema okay, basi tuwapelekee wapendwa mafundisho kila siku, walau kila siku apate dozi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kweli ya Kristo ina nguvu kuliko hayo mengine. Kwa hiyo tunajua kweli ya Kristo ikiingia, hizo takataka ambazo zinataka kuingia siku hiyo lazima ziondoke. Ndio maana kwa mfano kila siku tunaposti mafundisho. Kwa wale walio kwenye WhatsApp na Telegram, mafundisho haya tunayaposti kila siku saa 10 alfajiri. Saa 10 alfajiri ameshaingia. Kwa nini? Kwa sababu tunataka uanze siku yako kwa kuisikia kweli, kwa kuruhusu neno la Kristo kujaa ndani ya moyo wako. Na kwa kufanya hivyo, maana yake ni kwamba unamzuia ibilisi asilete matakataka yake, unamzuia ibilisi asije akanyakue. Tumekwenda vizuri mpaka hapo. Kwa hiyo kumbuka, ndio maana ni muhimu kutafakari. Ndio maana unaposikiliza mafundisho kama haya, ndio maana tunatuma kwenye WhatsApp, kwenye Telegram, sisi tuko kwenye podcast, tuko kwenye Google Podcast, kwenye Apple, Spotify, tuko kila kona. Kwa nini? Ili tukusaidie wewe. Na sasa hivi tumeanza pia kurusha mafundisho kwenye Facebook, yanapatikana kila siku kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Pia tunaweka kwenye Instagram. Hamna uchochoro ambao utapita, hatupo. Yaani tunakabana kila kona. Kwa sababu gani? Tunajua ni muhimu wewe uweze kuelewa, wewe uweze kufahamu. Sasa sikiliza kitu hichi. Unaposikiliza neno, hakikisha una Biblia yako, ili mstari unaosemwa na wewe uende ukauhakikishe kwa macho yako mwenyewe. Je, huo mstari ulivyosomwa ndio wenyewe? Je, ndivyo unavyosema? Ukifanya hivyo utakuwa haraka na moyo wako utakuwa ni shamba zuri, siku zote ataota mambo yaliyo mema. Lakini pia kumbuka, ni muhimu ukafanya ukiri kila siku. Ukaanza kukiri kwa kile ambacho Mungu amekufanya uwe ndani ya Kristo, kwa kile ambacho Mungu anasema unacho kwa sababu ya kuwa ndani ya Kristo, kwa kile ambacho Mungu anasema unaweza kufanya kwa sababu uko ndani ya Kristo. Na ili kukurahisishia maisha, nimekutengenezea kitabu kinachoitwa Nguvu ya Ukiri. Kwenye kitabu hichi nafundisha sio, yani haya mambo ninayozungumza hapa pia yako ndani ya kitabu hichi. Lakini pia nikakutengenezea na sample za ukiri ili uweze kutumia. Ndani ya humu kuna ukiri wa haki, kuna ukiri wa baraka, kuna ukiri wa uzima, kuna ukiri wa ulinzi, uponyaji na afya, kuna ukiri kuhusu habari ya madeni kulipwa, kwa habari ya wewe kuweza kulipa madeni, kwa wewe kuweza kulipa bili zako kwa wakati. Kuna ukiri unaohusiana na mambo ya ndoa na mambo ya kupata watoto. Kwa hiyo tumekutengenezea kwa ajili ya kukurahisishia. Ni kitabu ambacho ulitakiwa uwe nacho kila siku. Kabla ya kutoka nyumbani kwako uanze kwa kufanya ukiri. Sasa unapofanya ukiri, sio tu kwamba hichi kitabu nimekifanyia maombi, kimejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kila neno liko loaded na Holy Spirit. Kila page iko loaded na Holy Spirit. Alafu zaidi ya yote nimeachilia imani yangu pia. Kwa hiyo unapofanya ukiri ulioandikwa humu, tunachanganya imani yako wewe na imani yangu mimi, tunakubaliana. Na Bwana Yesu anasema wawili wanapopatana juu ya jambo lolote duniani wakimwomba Baba watafanyiwa. Kwa hiyo wewe unapofanya ukiri, kwa sababu mimi nimeshaachilia amen, imani yangu inachanganyika na ya kwako, lazima upate matokeo. Kwa hiyo hebu weka oda yako. Lakini kubwa zaidi, kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, fanya maombi yafuatayo. Sema: Mungu wa mbinguni, Naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa akafufuka kwa ajili yangu. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi kabisa na kukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.